Sawa.
Eh, fresh.
Naam, hili ni kaburi la ndugu Ali Mwasusa maarufu kama Kibanga Kampiga Mkoloni. Moja kati ya simulizi za kusisimua kabisa ambazo tunajivunia nazo barani Afrika kutoka hapa wilayani Handeni, kijiji cha Kwachaga, mkoani Tanga. Hapo wanasema ni kwa Mkole, wanasema Kwachaga ilianzia hapa. Kibanga ana simulizi ambayo imeandikwa kwenye masomo ya wanafunzi wetu hapa Tanzania na inakumbusha na inachechemua historia kwamba Tanganyika ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo ilipitia kipindi ambacho kilikuwa ni kibaya sana cha biashara ya utumwa, lakini baadaye ukoloni ambao ulitufifisha kwa miaka na mikaka. Sasa Kibanga ana simulizi ambayo hasa kimsingi inasisimua kwa sababu yeye ndiye shujaa ambaye alimpiga mkoloni. Inasemekana kwa uchache kabisa kwamba alikuja mkoloni akiwa ni afisa kilimo kutoka wilayani Handeni na akasisitiza kwamba watu wa Tanga ama watu wa kijiji hichi cha kwa Mkole Kwachaga walime zao la muhogo kwa sababu muhogo ulikuwa unapatikana mbali wilaya za Korogwe na kwingineko. Sasa wakati amewapa jukumu hilo la wananchi kulima muhogo, ikasemekana kwamba wananchi ikatakiwa sasa wawe wanalima muhogo. Sasa waliopewa jukumu hilo kama kupata muhogo kama sehemu ya chakula, inasemekana baada ya kupanda mvua ilinyesha, lakini baadaye ilikuwa jua kali sana. Kwa hiyo siku hiyo amekuja mkoloni huyo akiwa ni afisa kilimo kukagua maendeleo ya zao la muhogo. Kufika hapa kijijini akauliza vipi maendeleo, na aliyekuwa jumbe, wakati kuna jumbe na akida, akasema twende ukakague. Kwa hiyo wananchi wakaitwa kwenye kikao cha kijiji pale na wakaenda kwenye shamba mojawapo, nasimulia kwa uchache kabisa, kukagua. Kufika huko akuta jua limekuwa kali sana na ile miogo imeanza kunyauka. Kwa hiyo yule mkoloni sasa akazungumza kwa hasira akitaka kumpiga yule jumbe ambaye alikuwa ndo mkuu wa kijiji ama mwenyekiti wa kitongoji ama kijiji kwa sasa. Sasa kijana mmoja ambaye anaitwa Ali Mwasusa ambaye ni Kibanga mwenyewe alimuwahi mkoloni kabla hajampiga yule jumbe ambaye kimsingi ni mjomba wake na bwana Kibanga. Sasa wakati anakwenda kumpiga Kibanga akamdaka yule mkoloni akampiga chini kama furushi, na baada ya hapo mkoloni akakimbia akaacha bunduki yake pamoja na kiatu ambacho alikuwa amekivaa. Sasa inasemekana mpaka leo kile kiatu kimebaki kipo, lakini tangu hapo mkoloni alivyokimbia alilala, kisha asubuhi akaondoka. Na wakati mwingine aliporejea tena alikuja kwa utaratibu na kwa ustaarabu, kwa sababu tayari alikuwa amekwisha fundishwa adabu. Historia hiyo imebaki kwenye vichwa vya Afrika wengi, ikitukumbusha jukumu la kimsingi kabisa la kuendelea kuitetea Afrika yetu na Tanzania yetu kokote kwa duniani kulingana na nyakati za kihistoria ambazo tumepitia. Mimi naitwa Nelson Munema, hiyo ni kwa uchache kabisa, na hili ni kaburi la Kibanga Kampiga Mkoloni.